Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-Qur'ana tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan lil mu'minin wa jama'a fihi usul ad-din wa furu'ahu wa aslaha bihi ad-dunya wad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu akmalul khalqi wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu sababu zenye faida katika kupata tabia njema, na leo tuko katika darsa ya 17, sababu ya 12 ambayo kuwa tutazungumzia kuhusiana na swala zima la uadilifu. Uadilifu ni miongoni mwa tabia ambazo kuwa yajibu ala almuslim an yattasifa bih, ina wajibu, ni lazima kwa Muislamu kusifikana na sifa ya uadilifu. Lianna hadhihi sifata ittasafa biha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii sifa hii ya uadilifu amesifikana nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amara ibadahu, na akawaamrisha waja wake wawe na sifa hii pale aliposema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha swala zima la uadilifu. Na sifa hii ya uadilifu ni sifa ambayo kuwa ni tukufu kabisa, yenye kupendeza katika nafsi ya mwanadamu, na ni sifa ambayo kuwa inaleta katika nafsi amani na utulivu. Itakapokuwa sifa hii itatekelezwa ipasavyo katika maisha ya kila siku, kiasi ambacho kuwa itafikia kwamba yule aliyodhulumiwa hataogopa kutokufanyiwa uadilifu, na dhalim ataogopa kufanya dhulma kwa sababu anayakini atakapofanya dhulma uadilifu utasimamishwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kusimamisha uadilifu katika njia yoyote ile, hata kama mtu ni jamaa yake wa karibu, na kuwa mbali na kufuata matamanio vyovyote itakavyokuwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Nisa, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu. Hata kama unakuwa unatoa ushahidi juu ya nafsi yako, basi unatakikana utoe ushahidi wa uadilifu, japokuwa ni kwa nafsi zenu au wazazi wawili au jamaa zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha uadilifu katika yani watu wa karibu kabisa, kuonesha umuhimu na uzito wa swala hili la uadilifu. Pia Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Maida kule, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti, enyi mlioamini kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkitoa ushahidi kwa haki. Tena basi, Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kuchukiana na watu. Ikiwa wewe unachukiana na mtu, umegombana na mtu yule ambaye kwa unataka kumtolea unataka kusimamia haki yake, unachuki naye, umegombana naye, basi Mwenyezi Mungu anatahadharisha, anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala kuchukiana na watu kusikupelekeeni kutokufanya uadilifu. Sababu fulani tu unachuki naye, fulani uligombana naye, fulani ilitokezea tofauti baina yenu, sasa unaona kwamba umefika wakati wa kutaka kumdidimiza, unajua kwamba haki ni ya kwake, lakini kwa vile kuna sitofahamu baina yenu, unaona la, leo huyu amefika siku ya kuangamizwa. La, la, la. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, kugombana na watu, kuchukiana kusikupelekeeni kutokufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani kufanya uadilifu ndiyo kuwa karibu mno na uchamungu. Kwa hivyo uadilifu ni swala ambalo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza sana katika Qur'an, sana sana tu. Hata tukaangalia katika baadhi ya aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema samauna lilkadhibi akaluna lisuhti fa in ja'uka fahkum bainahum au a'rid anhum, hao ni wasikilizaji kwa ajili ya kusema uongo na ni walaji mno wa vya haramu, basi wakikujia wahukumu baina yao au jipuuze nao, ima wahukumu ima uachane nao. Lakini wa in tu'rid anhum falan yadhurruka shay'a, na ukijipuuza nao basi wao hawatakudhuru kitu. Wa in hakamta, lakini kama utawahukumu bainahum, baina yao, fahkum bainahum bilqist, basi hukumu baina yao kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema kule, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyieni wema na uadilifu wale ambao hawakupigeni vita wala hawakutoeni katika majumba yenu, mwafanyie uadilifu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyie uadilifu. Kwa hivyo utakuta kwamba Qur'an imekuja kulihimiza swala zima la uadilifu. Lakini pia tukiangalia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam inadhihiri wazi uadilifu wake katika mawaqifu tofauti. Tukiangalia katika mawqif adhim, qala salawatu rabbi alayhi, Mtume amesema man halafa ala yaminin, mwenye kula ayamini, mwenye kula kiapo, wa huwa fiha fajirun, hali ya kuwa ndani ya kiapo hicho yeye ni muongo, liyaqtata biha mala mri'in muslimin, ili kwa kiapo hicho awezi kujichukulia mali ya Muislamu. Laqiya Allaha, atakutana na Mwenyezi Mungu, wa huwa alayhi ghadban, akiwa ameghadhibika na yeye. Faqala al-Ash'ath bin Qais, Ash'ath bin Qais akasema, fiya wallahi, kwangu mimi hapa, kana baini wa baina rajulin, ilikuwa baina yangu mimi na baina ya mtu Myahudi, ardhun, tuna ardh, ni ardhi yangu, lakini akanipinga, akaichukua. Faqaddamtuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, nikampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu akanambia, alaka bayinatun, je, una ushahidi kwamba hii ardhi ni ya kwako? Je, una ushahidi? Qultu, nikasema la. Faqala lilyahudi, Mtume akasema kumwambia Yahudi, ihlif, apa. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha yahlif wa yadhhaba bi idhan yahlifa wa yadhhaba bimali, hivi aape Mali yangu initoke. Fanajiduhu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo tunampata Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yahkum li Qais, hakumhukumia Qais ambaye ni Muislamu muwahhid billahi biardhihi, kwa ardhi yake ambayo kuwa aliichukua Yahudi. Kwa sababu gani? Hakuwa na uadilifu. Subhanallah, kwa sababu hakuwa na ushahidi. Waradhiya bihilfi lyahudi, na akaridhia kiapo cha Yahudi ambacho kwa ni cha uongo, na ardhi iko chini ya mikono yake, na akaapa kwamba ni ya kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yeye. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhadharisha tena, ametuhadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua haki ambazo kwa si za kwetu, na yoyote ambaye kwa atakafanya hivyo akachukua haki ambayo kwa si ya kwake, basi afahamu kwamba anachukua kipande cha moto. Mtume anasema innama ana basharun, hakika mimi ni kiumbe. Wa innakum takhtasimuna alayya, na nyinyi munakuja kuleta kesi zenu kwangu mimi. Walaalla ba'dakum, na huenda baadhi yenu, an yakuna alhana bihujjatihi min ba'dhi, akawa yeye anaweza kuongea na kubainisha hoja zake vizuri kuliko mwingine. Faaqdhi lahu, nikamhukumia kuwa haki ni ya kwake, ala nahwi ma asma, kwa namna ninavyosikia. Faman qadaitu lahu bihaqi, yoyote nitakayemhukumia haki ya ndugu yake, hali ya kuwa si haki yake, lakini kutokana maneno yake na hoja zake zinaonesha kwamba haki ni ya kwake, basi asiichukue, kwa sababu innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, kwa sababu namkatia kipande kutokana na vipande vya motoni. Tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani analihimiza swala zima la uadilifu. Leo tunaona uadilifu umepotea katika jamii zetu. Uadilifu umepotea baina ya mke na mume. Uadilifu umepotea baina ya mtoto, baina ya baba na watoto wake. Uadilifu umepotea baina ya jirani na jirani yake. Uadilifu umepotea baina ya hakim na mahkum. Uadilifu umepotea katika kila nyanja. Leo uadilifu unakuwa hasba ya matamanio ya watu. Ikiwa dhalim ni mtu mwenye sulta, ana pesa, ni mtu mwenye cheo, kwa hivyo haki itakwenda kwake yeye, wala hapatasimamishwa uadilifu wa aina yoyote. Kinyume chake anaweza kuadhibiwa mtu ambaye hana makosa na akasimamishiwa kesi na akafikia wakati akaingizwa ndani kwa sababu tu ni fakiri, kwa sababu ni maskini, kwa sababu maskini anatokana na familia dhaifu. Leo umekuwa uadilifu umepotea kabisa, hata katika wale ambao kuwa wanazingatiwa ni Waislamu. Wallahi uadilifu umepotea, uadilifu haupo kabisa. Leo anakwenda mtu sehemu kwa sababu tu ni maskini, kwa sababu tu ni fakiri, anakosa haki zake. Anakuja mwingine anapewa haki yake. Unakwenda katika maofisi tofauti ya serikali, anatangulizwa mtu ambaye kuwa anajulikana, mtu ambaye kuwa na pesa, mtu ambaye kuwa na cheo. Wewe unawekwa nyuma, unawekwa nyuma, unawekwa nyuma. Na yule ambaye kuwa anakwenda pale anafahamu kwamba hawa ni wana haki zaidi kuliko yeye, ama wamemtangulia, lakini kutokana kibri, jeuri, anaona kwamba hawa si lolote si chochote. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kuwa inasema kisa cha mwanamke Al-Makhzumia, yule ambaye kuwa aloiba yule tari, na kukawa hakuna njia ya kwamba yeye asisimamishiwe hadi, isipokuwa wakaona wamtafute mmoja katika vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni Usama. Usama alikuwa ni hibbu Rasulillah.
Hibu ibnu hibbi Rasulillah. Wakaona wamtafute huyu awe ni wasitu baina yao, ende akamtakie shafaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asisimamishiwe hadi. Mtume alisema kumwambia Usama, atashfau fi haddi min hududillah, unakuja wewe kutetea na kuombea katika mipaka miongoni mwa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Thumma qama, kisha Mtume akasimama, akatoa fakhtatab, akatoa khutba, ayuha nnasu, enyi watu, innama ahlaka alladhina qablakum, kimewaangamiza waliokuwa kabla yenu, annahum kanu, ilikuwa wao, idha saraka fihim sharifu, anapoiba mtu mtukufu katika wao, tarakuhu, wanamuacha. Wa idha saraka fihim dhaifu, na akiiba mtu dhaifu, aqamu alayhi alhadda, wanasimamishia haddi. Wa aimullahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata, lau kwamba Fatima binta Muhammadi, mtoto wa Muhammad, sarakat, ameiba, lakata'tu yadaha, ningelimkata mkono wake. Hadha huwa al-adl, huu ndio uadilifu. An yuqama al-haddu ala al-jami', uadilifu usimamishwe kwa wote, uadilifu uwe ni kwa wote, sawa akiwa ni mkubwa, akiwa ni mdogo, sawa akiwa ni dhaifu, akiwa ni tajiri, akiwa ni nani, uadilifu usimame kwa watu wote. Hivi ndivyo Uislamu unavyotuamrisha. Uadilifu haukuja kwa watu maalum, hata baina ya mume, baina ya baba na watoto wake afanye uadilifu. Imekuja hadithi kutoka kwa Naaman bin Bashir amesema, a'tani abi atiya, baba yangu amenipa mimi zawadi. Faqalat Amaratu bintu Rawaha, Amara bintu Rawaha akasema, la ardha, siridhi hatta tushhida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka umshuhudishe jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa Mtume, faqala, akasema, inni a'taitu ibni, hakika yangu mimi nimepa mtoto wangu, min Amra, mtoto wangu ametokana na Amara binti Rawaha Atiya, nimempa zawadi. Fa amaratni, ameniamrisha mimi, an ushhidaka ya Rasulullah, nikushuhudishie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema, a'taita saira waladika mithla hadha, je, watoto wako wote umewapa mfano wa hayo? Qala, akasema, la, sivyo hivyo, sijawapa. Qala, Mtume akasema, fattaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum, nafanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Qala, akasema, faraja, akarejea, faradda atiya, akarejesha zawadi ile aliyompa mtoto wake. Waqala aidha, Mtume akasema tena, aadilu baina auladikum, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu katika kuwapa chochote kile, kama tuhibuna, kama mnavyopenda, ay yadilu bainakum, wafanye uadilifu baina yenu katika wema, katika birri yani. Pia uadilifu kwa watu wenye mke zaidi ya mmoja. Ummul Mu'minina radhiallahu ta'ala anha Aisha anasema liUrwa bin Zubair, anamwambia Urwa bin Zubair radhiallahu anha, ya ibna akhi, ya ibna ukhti, ewe mtoto wa dadangu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yufadhilu ba'dhana ala ba'd, hatufadhilishi baadhi yetu kwa wengine, yani hafadhilishi baina ya wake zake, fil qasmi, katika kugawa, sawa katika kulala, sawa katika chochote, alikuwa Mtume hafadhilishi baina yao. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anatembea, yani wa huwa yatufu alaina, anatembea kwetu sisi jamia, anapita kwetu kote, anapita kwa wake zake wote kuwajulia hali, kuangalia. Fayadnu min kulli imra'atin, anakaribia kwa kila mke wake, min ghairi masisin, bila ya kukutana naye kimwili, hatta yablugha ila allati, mpaka afikie kwa yule ambaye kuwa ndio zamu yake. Fayabita indaha, akalala kwake. Kwa hivyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote alikuwa mwadilifu. Qur'ani inatuamrisha uadilifu. Kwa hivyo uadilifu ni khuluqu ambayo kuwa inapasa na ni lazima sisi Waislamu tusifikane nayo. Tunamwomba Allah atuelekeze katika ya khairi, atujalie tuadilifu katika nafsi zetu, tuadilifu kwa watoto wetu, tuadilifu kwa wake zetu, tuadilifu kwa jamii zetu, tuadilifu katika kila jambo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.